Sio kwamba haulii, eh? Utamtolea sadaka, sio kwamba umtolee sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakesha, sio kwamba ukeshi. Utafunga na kufunga, sio kwamba ufunge. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hajibu maombi yako, anakataa sababu ameficha uso wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unielewe vizuri sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Soma kile kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza na mstari ule wa 15. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza na mstari wa 15 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Sikiliza vizuri. Ehe.
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Nanyi mnapokunjua mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone.
Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia.
Napoomba maombi mengi sitasikia.
Mikono yenu imejaa damu.
Mikono yenu imejaa damu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu rudia tena mtumishi wa Mungu.
Nitarudia kusoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza na mstari wa 15 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndiyo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Nanyi mnapokunjua mikono
nitaficha macho yangu nisiwaone.
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Naam, mwombapo maombi mengi
Hata mkiomba maombi mengi siwezi kusikia.
sitasikia. Mikono yenu imejaa damu.
Kwa nini? Ana sababu zake. Anasema mikono yenu imejaa damu. Bwana Yesu atusaidie sana. Umemaliza kuhani?
Amina Bwana.
Mpe tena Yesu mikono yako. Nisikilize, Mungu anapoficha uso wake kwako, yeye huwa anagoma kujibu maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Haijalishi ni mhudhuriaji wa ibada mzuri, akishaficha uso wake hawezi kujibu maombi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, katika utafutaji uso wa Mungu, kuna watu wanachelewa sana, kuna watu wanachelewa sana. Lazima tujaribu kutafuta vipengele vya Mungu, ni kanuni zipi Mungu anahitaji ili tuweze kuwa na matokeo katika maisha yetu. Bwana Yesu asaidie sana. Usije ukapoteza muda ndani ya kutafuta uso wa Mungu. Lazima uwe makini sana. Bwana Yesu asaidie sana. Suluhu hapa sio tu kuomba, jaribu kujichunguza. Kuna kitu katika maisha yako ambacho hakijasimama sawa sawa. Anasema ni kwa sababu mikono yenu imechafuka, imeloa nini? Damu, imejaa damu. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo ndio sababu anaitoa. Kwa hiyo sikiliza, mtu wa Mungu, kuna kitu katika maisha yako ambacho hakipo sawa, hakipo sawa. Ndio maana anazungumza mikono yenu imejaa damu. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa sababu umepewa nafasi ya fadhili zake, amekupa nafasi ya msamaha, amesema yeye mwaminifu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna nafasi yani ya msamaha umepewa, kuna nafasi ya kutafakari umepewa. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna kila namna ya kusubirika na Mungu umepewa. Bwana Yesu asaidie sana. Na mwisho wa siku anasema yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kwa kuwa yeye ni mwaminifu, hawezi akaenda nje na taratibu zake au akaenda jinsi mwanadamu anavyotaka aende. Haleluya. Yeye ataangalia tu na kuona mikono hii imejawa damu, ataficha uso wake. Utaomba maombi mengi, hatasikia. Bwana Yesu asaidie sana. Matokeo yake ni kwamba
Nitasoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 6 na mstari wake wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize, hebu rudia kwa makini, rudia na wewe ambaye unafuatilia, hebu sikiliza kwa makini hichi kitu.
Nitarudia kusoma kitabu cha Isaya sura ya 6 na mstari wa kwanza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
Maandiko yanaweka wazi kabisa, katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia,
nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
na alimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi. Na maana kabla Uzia hajafa hakuweza kumwona Bwana. Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Lakini sana Uzia amekufa ndio akamwona Mungu ameketi katika kiti cha enzi. Lakini siku zote Uzia alikuwa mbele yake, anazuia asione uso wa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Umemaliza pale?
Bado kuhani.
Endelea.
Nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
Ndio. Amemwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana,
na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Na pindo la lile vazi lake likajaza nini? Hekalu.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Swali la kujiuliza, huyu Uzia ni nani? Unaweza kawa uko hapa na uko na Uzia. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Mungu anapoficha uso wake, lazima kuna Uzia yuko mbele yako. Bwana Yesu asaidie sana. Mwaka ambao Uzia alikufa, nalimuona Bwana ambaye alikuwa ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana. Sijui unanielewa vizuri. Lakini ili amuone Bwana lazima Uzia afe. Sijui unanielewa eh? Kama akihitaji kumwona Bwana, kuna Uzia lazima afe. Nisikilize, chunguza katika maisha yako, kuna Uzia katika maisha yako. Yupo Uzia anayesababisha Atusaidie sana. Mungu anasema Uzia asipokufa hauwezi ukamwona Bwana. Kuna matendo fulani ambayo unayafanya katika maisha yako ya siri siri, usiporuhusu yafe hawezi ukamwona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Alisema kwa nini? Kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Sijui unaelewa vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, kuna neema kubwa ya kumtafuta Mungu katika hali ya ukamilifu. Sijui unaelewa. Sisi kuna mahali tunakuwa madhaifu, kuna mahali unapojipanga na Mungu inatakiwa uwe makini, unatakiwa uwe makini na usikubali kujiita dhaifu katika mambo muhimu. Bwana Yesu atusaidie sana katika maisha yako, ikatae hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna matendo fulani ambayo unayafanya, usiporuhusu yafe hauwezi ukamwona Bwana. Nisikilize, angalia nini ambacho kinatakiwa kife katika maisha yako. Hapo ulipo unajua una Uzia kabisa, tunavyoongea hapa, kuna kitu ambacho kinatakiwa kife katika maisha yako, aidha ni tabia au jitenge na watu fulani ambao sio sahihi katika maisha yako, na unawaona kwa macho kabisa. Kuna taratibu ambazo uko nazo za kimsingi za Mungu, lakini hawakupi nafasi ya wewe kuzifanya zile taratibu za Mungu katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Nisikilize, angalia nini ambacho kinatakiwa kife ndani yako, ambacho kinazuia baraka za Mungu kwenye maisha yako, kinazuia uponyaji wa Mungu kwenye maisha yako, kinazuia hatua za Mungu kwenye maisha yako. Kuna kitu kinatakiwa kife ndani yako. Hebu tafakari hapo, kuna vitu ni lazima uvife, uviue, uvikatae. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu ambao wamo hapa, kuna urafiki fulani unatakiwa ufe. Huu urafiki utakapokufa, utaona Mungu ameanza kukubariki, utaona Mungu ameanza kukufanikisha, utaona Mungu ameanza kupiga hatua mpya katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu urafiki huu umeathiri sana mahusiano yako na mke wako. Urafiki huu umeathiri sana mahusiano yako na biashara yako. Urafiki huu umeathiri sana bidii yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna watu wananielewa vizuri hapo. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie jioni ya leo. Ndio umekuwa mtu wa tofauti kwa sababu ya urafiki, na kwa sababu hiyo Mungu anasema humuoni, na kwa sababu hiyo sitakujibu. Watu wa Mungu, sikutumwa nikuhukumu, bali nimetumwa nikuonyeshe njia. Sema amina, ubarikiwe. Uzia asipofariki ni ngumu sana kumwona Bwana. Sijui unanielewa. Siku ambayo Uzia amefariki nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha nini? Cha enzi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kuna vitu ni lazima ukubali vife ndani yako ili uweze kumwona Mungu kwa wakati. Kuna vitu utavishikilia ndani yako ambavyo vinaweza vikawa ndio Uzia na vikakucheleweshea uponyaji wa maisha yako, vikakucheleweshea riziki zako, na Mungu hatajibu. Kwa nini? Ana sababu za msingi. Anasema sitaweza kujibu kwa sababu mikono yenu imejaa damu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa? Na ndio nikasema Uzia anaweza ikawa ni tabia fulani ambayo uko nayo. Bwana Yesu asaidie sana. Uzia inaweza ikawa ni marafiki fulani ambao wako na wewe katika maisha yako, ambao unakutana nao, unajadili vitu, alafu baada ya hapo, badala vitu vitokee ni matatizo. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi sana kama unatafuta uwepo wa Mungu, kujichunga, kujilinda wewe mwenyewe ili usipatikane na mikono iliyojaa nini? Damu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa sana. Kwa hiyo kuna watu ukijoin nao pamoja, ukishaachana nao biashara zako zinakufa kabisa, mahusiano yako yanapata shida kabisa. Hao marafiki wasiokuwa na faida yote katika maisha yako, hebu epukana nao. Bwana Yesu asaidie sana. Ambao hawana ushawishi wa namna.
Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna watu ukijichunguza vizuri utagundua Uzia wako ni nani. Kuna vipengele ambavyo uko navyo kwenye maisha vinakucheleweshea uponyaji. Usitake kuponywa kama huyu alivyoponywa. Kila mtu ana namna yake ya kujipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo unaweza ukaona huyu leo Mungu kamuinua, usitamani na wewe Mungu akuinue kwa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kujikagua kwanza ili Mungu akuinue kwa siku zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza ikawa kuna Uzia ambaye anaishi na wewe. Kwa hiyo mwenzako alishajipanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Watu wa Mungu, naomba uelewe hichi kitu. Mungu akificha uso wake kwako, aibu yako inaanza kuwekwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akishaficha ule uso wake katika maisha yako, kuna aibu inaanza kuwekwa wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa vizuri. Ogopa sana hicho kitu. Akishakugeuzia uso, kuna vitu vinaanza kujitokeza. Unajua maana yake, matatizo uliyoyashinda siku nyingi anaanza kujitokeza. Hali ambayo ulikuwa umeshatolewa katika hiyo hali siku nyingi sana itaanza kujiinua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu ambavyo tayari Mungu ameanza kuvisimamisha katika maisha yako vitaanza kuibuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ulikuwa unaendelea unaanza kushuka, kama ulikuwa unapiga hatua zinaanza kusimama. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Kama ulikuwa una amani inaanza kupungua kidogo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameficha uso wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu ambavyo tayari Mungu ameanza kuvisimamisha kwenye maisha yako vitaanza kuibuka tena. Anaanza kuitoa aibu yako. Hautakuwa mahali pa kujificha. Mungu atakapoficha uso wake, unakuwa kama mbwa, utarudi kwenye matapiko yako ya zamani, utarudi kwenye matatizo yako ya zamani, utarudi kwenye mateso yako ya zamani, utarudi kwenye hali ngumu ya mazamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tayari hivyo vitu alishaanza kuvitoa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo anapoficha ule uso, unashangaa biashara zinaanza kuwa tena na matatizo, mipango inaanza kugoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha inaanza kutoka, vita zinaanza kurudi kwenye familia taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na ubarikiwe. Sikiliza mtu wa Mungu ambaye unatafuta uso wa Mungu kila itwapo leo. Ukiona kuna mahali Mungu anakubariki katika maisha yako, ukiona kuna mahali Mungu anafungua anga la mafanikio katika maisha yako, jilinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe makini katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambapo, kuna mahali ambapo Mungu anawainua kwa hatua moja, wanashindwa kuelewa kwamba hii ni safari bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaridhika na hatua ya uponyaji wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati bado hajaanza kuona milango ya Mungu ya baraka zake zikianza kufunguka. Nisikilize, kuna Mungu wa uponyaji, atakuponya yale unahitaji ya kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Mungu wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwita wakati unahitaji baraka. Kuna Yesu wa ulinzi, utamwita wakati unahitaji ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao wanafeli sehemu moja, kuna mahali wanahitaji Mungu awainue katika level fulani, akishafika ile level anatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakapoficha uso wake, unakuwa kama mbwa, utarudi kwenye matapiko yako. Yaani hali ya umaskini itarudi, hali ya kulaumika itarudi, hali ya kudharaulika itarudi, hali ya kuonekana mtu bure itarudi, hali ya laana itarudi. Sema amina na utabarikiwa. Mpe tena Yesu mikono yako makofi. Yaani ni hatari sana. Vitu vya nyuma vilikuwa Tena Yesu mikono yako juu kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu ambao wako hapa, sijui naelewa vizuri, yaani toka wameamua kutafuta uso wa Mungu hawajaruhusu Uzia akafa. Mipango ni ile, tabia ni ile, matatizo ni yale yale. Kwa hiyo bado Mungu ameficha uso. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini? Kwa sababu mikono imeloa nini? Damu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo magonjwa yalikuwa yale uliokuwa umeyashinda, yaani magonjwa ambayo yalikuwa hayaonekani tena katika maisha yako, yanaanza kujitokeza tena, kwa sababu Mungu ameficha uso. Nisikilize, changamka, mrudie Mungu. Hili sio swala la kulogwa, ni swala kwamba umetolewa katika nafasi yako. Sijui unanielewa vizuri. Sema amina, ubarikiwe sana. Usisahau pale ambapo Mungu amekuanzishia taratibu zake za kimaisha, taratibu zako za kubariki. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna wakati Mungu anakuangalia spidi ambayo unaenda nayo katika mitindo ambayo haimpasi, haimsogelee, haimbariki. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Na siku zote unaweza usifeli tu kwa ghafla, yaani unaweza usifeli kwa haraka. Yaani vitu vyako vinaanza kupotea kimoja baada ya kingine, vinaanza kuharibika kimoja baada ya kingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo vitu vya zamani vinaanza kurudi, aibu inaanza kurudi. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Sema e Bwana Yesu, sema tena e Bwana Yesu, nisaidie leo. Kila roho ya Uzia kwenye maisha yangu haitanipata, haitanisogelea, haitakuwa karibu na maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nakataa leo kila ufalme wa giza unaotawala maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, kuna vitu vinaweza kukawa vinaanza kurudi katika maisha yako, sio kulogwa. Rudia Mungu haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vinaanza kujitokeza vya kukuzuia, chunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, nisaidie kuelewa hili jambo kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, angalia Mungu anapoficha uso wake, nini kinatokea? Soma ile Ezekiel sura ile ya 39 mstari wa 23 na wa 24. Tusome pamoja. Yesu asifiwe sana. Wewe unayenisikiliza, kuna kauzia unako, hakikisha kanakufa uweze kuongezeka. Hakikisha unakaondoa uweze kubarikiwa. Inaweza ikawa dada unauzia ambaye anazuia mume wako halisi, hebu ruhusu afe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ufanikiwe. Inaweza kaka unauzia ambayo uko naye anazuia fedha yako isiongezeke, hebu ruhusu afe. Sema amina na utabarikiwa. Inaweza kuna marafiki ambao ni uzia, kila unaposhirikiana nalo jambo halitokei, haliendi, ni matatizo mpaka kwenye familia. Hebu ruhusu Mungu apigane. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sema leo leo, sema leo leo, Mfalme Uzia, ondoka mbele ya macho yangu, ondoka mbele ya miguu yangu, ondoka mbele ya kazi yangu, ondoka mbele ya maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema leo namuona Bwana. Sema leo namuona Bwana. Hebu sema leo leo hii ninamuona Yesu ndani ya maisha yangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya biashara yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya mipango yangu, ndani ya njia zangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninamwona Yesu aliye hai kwenye maisha yangu siku ya leo, kwa damu ya Yesu nakataa roho ya uharibifu inayonizuia nisione matokeo ya Mungu kwenye maisha yangu. Nakataa roho ya ufuatiliaji inayonizuia nisione nuru ya Mungu kwenye maisha yangu. Nakataa Kila mitego ya maadui inayonifanya kila siku mikono yangu ilowe damu. Yesu nisaidie. Amen. Sijui unaelewa. Uzia inaweza kawa ni maneno magumu ambayo uko nayo. Uzia inaweza kawa ni roho ya unafiki ambayo uko nayo. Ikaharibu mipango yako, ikaharibu taratibu zako. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, hebu jilinde, jichunge. Kuna vitu Mungu amesogeza kwako, usijisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu Mungu amekupatia, hebu mwazimishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema, e Bwana Yesu, naomba unisaidie leo. Nisomee pale kitabu cha Ezekiel sura ya 39 mstari wa 23 mpaka wa 24. Soma pale.
Nitasoma kitabu cha Ezekiel sura ya 39 mstari wa 23 hadi wa 24, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nao mataifa watajua ya kuwa nyumba ya Israeli walihamishwa
Unasikia, nao mataifa watajua kwamba nyumba ya Israeli walihamishwa.
na kwenda kifungoni
Na halafu sio kwamba tu wamehamishwa wao wanazurura, hapana. Hao watu wamehamishwa alafu wamepelekwa wapi? Kifungoni.
kwa sababu ya uovu wao,
Na pia kuna sababu ya kwenda kwenye kifungo, ni uovu.
kwa sababu waliniasi, nami nikawaficha uso wangu.
Walimwasi Mungu na Mungu akawaficha uso wake.
Basi nikawatia katika mikono ya adui zao,
Basi nikawatia katika mikono ya adui zao.
nao wakaanguka kwa upanga wote pia.
Nao wakaanguka kwa upanga wote pia. Unaona, ina maana Mungu anaweza akakusababishia akakutia kwenye mikono ya maadui. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa.
Mstari wa 24,
Na usiombe Mungu akakuweka kwenye mikono ya maadui, sijui utaomba maombi gani urudi tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Endelea hapa.
Mstari wa 24 na wa mwisho. Kwa kadri ya uchafu wao,
Kwa kadiri ya uchafu wao,
kwa kadri ya makosa yao, ndivyo nilivyowatenda, nami nikawaficha uso wangu.
kwa kadiri ya makosa yao, na ndivyo nilivyowatenda, nami nikawaficha uso wangu.
Amen.
Jilinde mtu wa Mungu, jilinde sana mtu wa Mungu. Sema amina, ubarikiwe. Jilinde sana kinywa chako, jilinde sana kusema watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Chunguza sana. Uzia inaweza ikawa ni wewe mwenyewe. Kuna kitu kinatakiwa kife ndani yako uweze kumwona Bwana. Sijui unaweza ukanielewa. Alisema siku ambayo amekufa mfalme Uzia, nalimwona nani? Bwana. Angalia usirudi kwenye matapishi. Mungu anaweza akasababu akakutia katika mikono ya maadui zako. Inawezekana leo hii kuna vitu unapitia sasa hivi, lakini huko nyuma ulikuwa hauvipitii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa, eh? Kuna watu ambao leo hii wanapitia matatizo, lakini huko nyuma havikuwa vya kwao, haikuwa ni shida kwenye hiyo familia. Sijui unanielewa. Hayo matatizo hayakuwepo katika hiyo familia, huo umaskini hawakuwepo katika hiyo familia, hayo magumu hayakuwepo katika hiyo familia, lakini leo hii wanapitia hivyo vitu. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini kuna mahali umedondoka kutoka kwenye neema ya Bwana. Sijui unanielewa. Yaani kuna familia imedondoka kutoka kwenye neema ya Bwana. Kuna mtu amedondoka kutoka kwenye neema ya Bwana. Kuna mtu amejitenga kutoka kwenye neema ya Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Adui ana uwezo wa kujikusanya tena, hilo lazima uelewe. Bwana Yesu asaidie sana. Mungu anapokuponya shikilia.
Sema amina, ubarikiwe sana. Mungu anayoyafanya kwako ni ya milele, hafanyi ya nusu nusu. Anayoyaingiza katika maisha yako ni ya milele. Anasema mateso hayatajirudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Sijui naelewa. Nisikilize. Kuna kitu Mungu amewekeza kwako ni cha milele. Kuna kitu Mungu amekifungulia kwako ni cha milele. Ukiona kuna matatizo yanajirudia rudia, ukiona kuna vitu vinajirudia rudia ambavyo ulishavipita, kuna Uzia, inatakiwa uhakikishe umemtoa ndani yako. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Nimeyarudishaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mahusiano yako na Mungu, kuna mahali umecheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mahusiano yako na Mungu, kuna mahali umeyafanya ni ya kawaida sana. Angalia mahusiano yako ya Mungu umeyafanya, yaani umefanya kama ni wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mahali umecheza na neema ya Mungu, kuna mahali umecheza na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali umecheza na sauti ya Mungu, na kama ukiendelea kucheza navyo, nakwambia ataifunua aibu yako. Sijui naelewa vizuri. Anasema ataifunua aibu yako. Kuna mahali Mungu akikuinua, usiendelee kucheza na neema ya Mungu, usiendelee kucheza na neema ya Mungu, usiendelee kucheza na neno la Mungu. Kuna mahali anasema ataifunua aibu yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sulemani alipocheza na neema, alipocheza na nafasi ya Bwana, Mungu akachochea maadui aliyokuwa amewashinda wakarudi tena. Kuna mahali Sulemani maadui aliwaweka chini, lakini alipocheza na ile neema ya Mungu, wale maadui wakainuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na ubarikiwe. Sijui unaweza ukaelewa vizuri. Sasa baada ya kuacha hivyo vitu, kuna vitu sasa vinaanza kuinuka tena. Unaanza kuwa na hali mbaya ya kiuchumi, unaanza kuwa mtu wa magonjwa tena, unaanza kuwa mtu wa matatizo tena. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui naelewa vizuri. Kwa hiyo umedondosha na hivi vingine vyote. Ajabu ni kwamba hali yako ya zamani imerudi. Sikiliza hapo, usitafute mchawi, rudi kwa Mungu, mrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari kumrudia Mungu jioni ya leo? Kwa hiyo ninachotaka kusema ni, hebu jichunguze, jichunguze hapo ulipo dada, chunguza moyo wako, jichunguze hapo binti, jichunguze hapo baba, chunguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Nimetumwa na ujumbe mfupi sana hapa kwa mtu wa Mungu hapa, ameniambia nikwambie umrudie yeye. Sema amina na ubarikiwe. Anza kuinuka kwa bidii, anza kuomba kwa bidii, anza kujikagua kwa bidii. Sema amina na ubarikiwe sana. Sema amina na ubarikiwe sana. Imefika kipindi ambacho ninakusihi sana. Bwana Yesu asaidie sana. Nisikilize wewe ambaye unatafuta uso wa Mungu. Imefika kipindi ambacho nasema hii ni saa ya ibada. Fanya maandalizi, jikague vizuri sana. Umenielewa? Kabla hujaingia katika ibada yako, anza kujikagua. Na ndio maana Mungu anaturuhusu sana wakati tunapoanza kupumzika, ni jioni, unaingia kwenye kitanda. Kitanda jamani, sio kwa ajili ya kulala tu usingizi. Bwana Yesu asaidie sana. Ninakuelewa. Bwana Yesu asaidie sana. Kitanda ni mahali ambapo inatakiwa ukifika, unapoingia kitandani mwako, anza namna ya kutafakari mchana kutwa imekuwaje, ni wapi umekosea. Bwana Yesu asaidie sana. Umekutana na watu wangapi na vitu vyako vimeendaje na umevifanya kwa staili gani, na ni wapi ambapo umekosea. Kitandani ndio mahali penye hukumu zote. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui naweza ukanielewa. Kutafakari biashara yako imekuwaje, kutathmini wateja wako imekuwaje. Bwana Yesu asaidie sana. Taratibu zako zimeendaje kwa siku, na upande wa Mungu na George imekuwaje. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unaelewa.
Leo? Uko tayari kujihoji leo? Hebu jihoji vizuri, mtu wa Mungu. Wakati unaenda kutafuta uso wa mtu, hebu jihoji, jikague, jipange na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jipange na Mungu, usitoke tu kama unaenda ofisi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe toka uone unajiandaa, ninaenda kukutana na mheshimiwa mtukufu Mwenyezi Mungu aliye hai, aketie mahali pa juu patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo unajikagua, ninaenda kuzungumza naye sasa hivi, sio kawaida kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani jinsi unavyojipanga tu kwa ajili yake, huwa Mungu anafungua vitu vyake kwa ajili ya maisha yako. Sema amina, umebarikiwa. Ndio, wakati aibu ya Yona ilikuwa imeanza kuonekana, jibu lake halikupatikana kutafuta mtumishi. Wakati Yona aibu yake ya kumezwa inapoanza kuonekana, hakutaka kutafuta mtumishi. Sijui unanielewa? Ndio, jibu lake halikupatikana la kutafuta mtu wa kumtabiria. Hebu nitabirie matatizo yangu nini? Yona hakujua hicho kitu, tayari alikuwa yuko kwenye maumivu, alishamezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza ikawa na wewe tayari umeshamezwa, sijui unanielewa. Kuna roho ya uharibifu fulani imekumeza, usitamani kutafuta mtu wa kutabirie. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu mrudie Yesu kwa jina la Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, Yona hakutafuta mtu amtabirie hata kidogo. Yona hakutafuta mtu amwombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha kwanza kabisa Yona alimrudia Bwana akasema, Baba, nakurudia wewe, nipe nafasi nyingine tena. Naongea na mtu ambaye anamwomba Yesu mpe nafasi nyingine. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba nafasi nyingine. Sema tena, e Bwana Yesu, ninaomba nafasi nyingine tena. Mwambie, e Bwana Yesu, ninaomba unibariki tena, ninaomba uniponye tena, ninaomba uniinue tena, ninaomba uniwezeshe tena, ninaomba unipe nafasi nyingine tena. Nisikilize, usijipange na miujiza, jipange na Mungu wa miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaelewa unataka kuponywa, Mungu anaelewa unataka baraka. Je, umejipangaje na Mungu wa uponyaji? Umejipangaje na Mungu wa baraka? Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Usitake tu mambo yako yafunguke kwa haraka haraka. Tafuta Mungu anayefungua kwa spidi ni wa aina ipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina na utabarikiwa. Mungu wa hiyo spidi unayotaka yupo, jikane. Anayetaka kunifuata na ajikane, ajitwike na mzigo wake, ajikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anataka Mungu haraka haraka, kuna mambo yanatakiwa ujikane. Jikane na mausia wafe. Sema amina na ubarikiwe. Sema niko tayari leo. Yesu nibariki tena. Yesu nirudie tena. Yesu nisimamishe tena. Yesu nibariki tena. Unaweza kuelewa vizuri? Mgeukie neighbor, mwambie umekaa upande upi leo? Uko tayari kumrudia Mungu? Uko tayari Mungu akubariki tena? Hebu sema, e Bwana Yesu, naomba leo nafasi nyingine kwenye kazi yangu. Ninaomba kibali kingine mbele zako. Ninaomba kibali kipya mbele zako. E Bwana Yesu, nisikilize leo. Yona akamwambia Mungu, baba yangu, nimekurudia, nisamehe, nimekukosea. Biblia inasema Mungu akaamuru samaki ikamtapika, na leo kuna masamaki yatakutapika. Kuna masamaki yatafanyaje? Yatakutapika.
Mungu ataruhusu samaki kukutapika na utatoka katika hiyo hali kwa jina la Yesu aliye hai. Sema natoka kwenye hii hali kwa jina la Yesu. Sema natoka kwenye hii hali ya umaskini, natoka kwenye hii hali ya shida, natoka kwenye hii hali ya matatizo, natoka kwenye hii hali ya kuonewa, natoka kwenye hii hali ya umaskini, natoka kwenye hii hali ya mbali ngumu ya uchumi kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba nafasi nyingine tena. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba baraka nyingine tena. Sema ee Bwana Yesu, ninaomba unikubali tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina tena na utafanikiwa. Mrudie Mungu, mrudie Mungu, mrudie Mungu kwa jina la Yesu aliye hai. Suluhu hapo ya Mungu, suluhu hapa ni kumtafuta Mungu kwa bidii. Mrudie Mungu katika nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Mrudie Mungu katika nafasi ambayo amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba nafasi nyingine tena kwa ajili ya mpenyo wako. Ninaomba nafasi nyingine tena kwa ajili ya tarajio lako, kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Uko tayari kupokea nafasi mpya? Mungu akupatie nafasi mpya leo. Tetena Yesu mikono yako. Kuna watu walikuwa ni waaminifu sana katika utoaji wao wa zaka. Sijui unaweza ukanielewa. Na huyu mtu alikuwa hakosi chakula katika maisha yake. Alikuwa hakosi amani, alikuwa hahangaiki na kulipia kodi za namna yote. Huyu mtu alikuwa hana shida ya fedha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kawa pia naongea na huyu mtu hapa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ulifika mahali ukasahau hilo swala muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao walikuwa ni watumishi wazuri wa Mungu, mstari wa mbele, kikwazo kidogo tu kikakutokea na ukapoteza nafasi ya Mungu. Nisikilize, ulikuwa unamtumikia Mungu vizuri sana, hujawahi kusikia watoto wako wamelazwa, hujawahi kusikia malaria katika familia yako, UTI. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuumwa, hivi vitu kwako vilikuwa havipo hata kidogo. Leo hii tangu ulivyozembea kutafuta uso wa Mungu, tangu ulivyozembea kumtolea Mungu zaka, vimekuwa ni kama sehemu ya maisha yako upya vimerudi. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Tatizo lako liko wapi? Nisikilize, mrudie Bwana Yesu kwenye maisha yako. Inawezekana sio mchawi hata kuroga. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipango ambayo unaifanya sasa hivi unahitaji itimie. Hakikisha umemrudia Mungu vizuri ili ile mipango iweze kutimia katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Nielewa hapa kuna watu ambao ninazungumza nao lakini bado wako kwenye matumbo ya samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui nanielewa. Leo utatapikwa kwa jina la Yesu. Kazi yako itatapikwa kwa jina la Yesu. Maisha yako yatatapikwa kwa jina la Yesu. Sema amina na utafanikiwa. Uko tayari Yesu afanye kitu kwako? Simama mahali ulipo. Yesu anakusaidia. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua juu kabisa. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya wateule wako jioni ya leo. Nakushukuru kwa neema ya pekee kabisa, kwa kuwa umekuwa wewe ni mwenye nuru, naomba ukajidhihirishe tena kwetu kwa jina lako Yesu, kwa damu yako Yesu. Amen. Inua mikono yako, sema, e Bwana Yesu, niko tayari leo, niko tayari kuwa pamoja na wewe, niko tayari leo, niko tayari Yesu, niko tayari unisaidie, niko tayari Mchafu anayecheza na maisha yangu, nakataa kabisa kila roho mchafu anayetembea na taratibu zangu mbele zangu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, leo hii hapa, sema na maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mpe Yesu mikono yako kabisa. Utakaa mahali ulipo na Yesu atakusaidia. Utainua mikono yako juu na naomba wakati unaendelea kuomba uchukue mafuta hapa na Mungu atakubariki. Ninaomba ushinde kwenye maisha yako, ninaomba uendelee kwenye maisha yako, ukatawale kwenye maisha yako, ukaonekane, onekana ndani yangu leo. Niko tayari leo, niko tayari leo, unijaze upya, niko tayari leo, uniinue upya. Sema, ee Bwana Yesu, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine. Endelea kusema namna hiyo, endelea kutamka. Nataka upaze sauti yako ya juu kabisa, mwambie Yesu akupe nafasi nyingine. Asante Yesu.
Unaweza kupaza sauti, ita Yesu, ita Yesu.
Endelea kuombea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kusema, endelea kuzungumza, endelea kuzungumza. Kuna kitu Yesu anataka kifanye kwako, kuna kitu Yesu anataka ajidhihirishe kwako, kuna kitu Yesu anataka akizungumze kwenye maisha yako. Yesu, kwa nguvu za Yesu, sema, e Bwana Yesu. Naomba tumtolee Yesu sauti zetu. E Bwana Yesu, ninaenda kinyume leo na kila roho zote za uovu kwenye maisha yangu. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari unisaidie. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari uniponye. Sema, e Bwana Yesu, niko tayari uniwezeshe. Sema tena, e Bwana Yesu, niko tayari uniza Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa hali ya utumwa, nakataa hali ya uonevu, nakataa hali ya bahati mbaya. E Bwana Yesu, kila roho mchafu hana nafasi kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, leo hii ninaomba e Bwana ukaachilie neema juu ya maisha yangu, ukaachilie uzima juu ya maisha yangu, ukaachilie baraka juu ya maisha yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaenda kinyume leo na kila roho zozote za shetani kwenye maisha yangu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Amen. Ambavyo vinaishi ndani yako vimegeuka kuwa mzigo, unashindwa kuona matokeo yoyote, unashindwa kuona amani yoyote. Ninapozungumza kuna nguvu ya Mungu inashuka kwako, na wakati nguvu ya Mungu inashuka kwako, tunapoona nimekuwekea mkono, kuna maroho yote yatatoka. Na naomba ufungue moyo wako.
Asante Yesu. Kuna watu wanakombolewa matumbo, kuna watu wanakombolewa miguu, kuna watu wanaondolewa kwenye roho za mauti, wengine wanatolewa kwenye makaburi, wengine wanasikia miguu inawaka moto. Asante. Wengine wanasikia vichwa vinafunguka, wengine wanasikia mikono inafunguka, wengine wanasikia matumbo yanafunguka, wengine wanasikia vifua vinafunguka, wengine wanasikia miili inafunguka. Ndio, asante Yesu. Ndio, fungua moyo kabisa, pokea, pokea sasa hivi, pokea kabisa, pokea. Nguvu ya Mungu inashuka kwenye maisha yako, inatembea kwa ukuu sana. Ndio, ndio, asante Yesu. Kuna ratiba ya uovu inatolewa kwenye maisha yako. Asante Yesu. Ndio, ndio. Wengine wameumizwa kwenye mahusiano, wengine wameumizwa kwenye nyumba zao, wengine wameumizwa kimasomo, masomo, masomo, masomo. Wengine ni nguvu za giza, wengine ni uchawi wakandamiza. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kuna kitu kinatokea kikubwa kikubwa sana. Wengine tunaona wanaugua kwa ajili ya watoto wao, kuna kitu kinapasuka kama ni chungu, na wanatoka kule sasa, mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine wanatoka kule. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Tunavyozungumza kwa jina la Yesu aliye hai. Asante. Kuna nguvu ya Mungu imeshuka, imeshuka tayari, imeshuka tayari, imeshuka tayari, tayari imeshuka. Ile nguvu ya Mungu imeshuka, imeshuka, inatembea kaa sawasawa tayari, tayari. Tunaona Yesu yuko kazini sasa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Ndio, wengine vichwa vinafunguliwa kabisa. Asante Yesu, asante Yesu. Ndio, wengine matumbo ya uzazi, wengine ndoa tayari. Asante Yesu, asante Yesu. Ndio, masomo yao, masomo yao, masomo yao, masomo yao yanakuwa vizuri, hatima zao, hatima zao, hatima zao zinakuwa njema, na tunaona katika miguu yao majoka inatoka, tunaona katika matumbo yao, hasa kwenye vizazi kuna vitu vinachomoka pale, vinachomoka. Kuna uzao wa mwanamke unakombolewa hapa. Asante Yesu. Ndio, pokea, pokea kisawasawa, pokea. Watoto wako wanaitwa hapa, wanaitwa hapa, wanaitwa hapa, wanaitwa hapa, wanaitwa hapa, wanaitwa hapa. Asante Yesu. Ndio, pokea. Utasikia kuna kitu ninapokuwekea tu mkono. Kuna tetemeko utalisikia lisilo la kawaida, na kama umekuwa na mateso namna yote, ndio, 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 ndio. Tayari, tayari, tayari. Fungua moyo. Ndio, ndio, ndio. Asante Yesu, asante Yesu. Ndio, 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 ndio. Asante Yesu, asante Yesu. Ndio, ndio. Asante Yesu. Ndio, ndio, ndio. Wewe kaa sawa sawa tu. Asante Yesu. Ndio, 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 ndio. Asante Yesu. Ndio, ndio. Asante Yesu. Ndio, ndio. Asante Yesu. Ndio. Na shule. Asante Yesu. Ndio, ndio. Asante Yesu. Ndio. Asante Yesu.